Online TV.
Malalamiko makubwa ya maeneo kama haya yamekuwa ni swala la ndugu zetu Warundi wanaokuja kufanya kazi katika mashamba yenu. Nataka niwaambie, sisi ndio ambao tulipiga kelele sana ili kuhakikisha kwamba tatizo hilo linapungua na limepungua, lakini bado mnatakiwa mwende kulipia vibali kule Mabamba ili muweze kupata watu ambao wanakuja kufanya kazi na nyinyi. Angalau kutokana na kelele zetu watu wa ACT Wazalendo tumelipunguza kwa kiwango kikubwa tatizo lile, lakini bado ni tatizo ambalo tunapaswa lifanyiwe kazi kwa mujibu wa mkataba wa Afrika Mashariki. Ndugu zangu, nataka niwaambie, sisi na Burundi ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Burundi na Tanzania zimesaini mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, the East African Treaty. Lakini pamoja na mkataba kuna protoko mbalimbali za Afrika Mashariki. Moja ya protoko ni protoko inayoitwa soko la pamoja, yaani common market. Common market maana yake ni kwamba raia wa Tanzania ana uhuru wa kwenda Burundi au Rwanda au Uganda au Kenya au DRC Congo au Sudani ya Kusini na kuishi na kufanya shughuli zake bila bugudha yoyote. Wanasema kwa Kiingereza free movement of people and capital. Raia yeyote wa Burundi anaweza akaingia Tanzania na kufanya shughuli zake halali bila bugudha yeyote. Hivyo ndivyo protoko ya soko la pamoja la Afrika Mashariki inasema. Kitendo cha serikali ya CCM kuwazuia raia wa Burundi wanaokuja kufanya kazi kwenye mashamba yenu kwa malipo na ajira halali bila matatizo ni kitendo ambacho kinavunja mkataba wa Afrika Mashariki, kinavunja protoko ya pamoja ya soko la pamoja la Afrika Mashariki. Sisi ACT Wazalendo tutakaposhinda vijiji ambavyo viko mpakani, ambavyo vinahitaji nguvu kazi ya watu kwa ajili ya kufanya kazi, tutaweka mkakati maalumu wa kushauriana na serikali ya Tanzania ili protoko ya soko la pamoja ifanye kazi. Warundi waje kufanya kazi kwenye mashamba yenu bila bugudha wala kuhitaji nyinyi kwenda Mabamba kuwalipia vibali, kwa sababu mkataba wa Afrika Mashariki na protokali ya pamoja ya soko la pamoja la Afrika Mashariki ambayo Burundi na Tanzania wamesaini inaruhusu. Nyinyi mpo mpakani, lazima tutumie hii fursa ya mpakani muweze kutajirika na mpaka wenu. Warundi wafaidike na nyinyi mfaidike. Warundi hawana ardhi, ardhi yao ni ndogo sana, kwa hawana ardhi. Sisi tuna ardhi, na nyie mnahitaji kulima muhogo wa kutosha, mnahitaji kulima maharage ya kutosha, mnahitaji kulima mahindi ya kutosha. Na mkataba wa Afrika Mashariki unaruhusu wanachama, wananchi, raia wa nchi wanachama za Jumuiya ya Afrika Mashariki kwenda popote kuishi, mradi waheshimu sheria za hiyo nchi, kwenda popote kufanya biashara. Kwa nini hapa Kinama pasiwe ndio kituo cha biashara na wilaya hiyo ya Burundi? Kwa nini? Tunawaomba mtupe wajumbe wa serikali ya kijiji hiki.
Make your day right. Gilly.
TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.